Kwa mara ya kwanza nini kiliyofanya mkaonana kwenye hii dunia, wewe na Steve?
Niwaambie ukweli au niwadanganye?
Eti aseme ukweli au adanganye? Haya, wanasema utuambie ukweli.
On the mic, MC Kato Kisha.
Okay. The first time nimekutana na Steve nilikuwa pale Soka City Bar pale.
Ehe.
Hapana, mimi nilikuwa napaki gari. Nilikuwa napaki gari. Nilivyokuwa napaki gari, Yes.
Sinza hapo.
Nilikuwa na mtoto wa rafiki yangu anaitwa Keti, Keti Mekova. Anaitwa Charlotte. Sasa nilivyokuwa niko na Charlotte, akaniuliza, huyu mtoto ni wa kwako? Nikamwambia ndio, ni wa kwangu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Akasema sawa. Nikamwambia ni mtoto wangu. Sasa akawa anauliza watu, huyo mtoto wake kweli? Sasa kila anayemuuliza anamwambia ndio ni mtoto wake. Sasa kuna siku sijui alinionaje, akaniambia leo mtoto wako umemwacha wapi? Nikamuuliza mtoto yupi? Kwa hiyo nilipomuuliza mtoto yupi akajua kabisa kama nilikuwa namdanganya. Kwa hiyo kuanzia pale akawa ananisumbua sumbua.
Ndio.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mawifi mna mambo.
Sasa akawa ananisumbua. I took time, yani nilikuwa nasema huyu kaka vipi? Mi sitaki. Yeah, tumekaa more than 4 years together ile
Ndio. Hatimaye leo tuko hapa. Sawa. Sasa story yako Veve nzuri, lakini story yako kuna namna ambavyo imeturusha. Yaani ulikuwa unapaki gari shwa, afu ghafla mtu akakuuliza, yeye alikuwa yuko naye anapaki pale.
On the mic, MC Kato Kisha.
Hapana, yeye alikuwa amesimama. Yaani alikuwa amesimama tu, yaani alikuwa amesimama, yaani hata
Alikuwa nje manake, wewe unapaki akakuona.
mimi alikuwa ananionaga. Sasa akaniambia huyu mtoto ni wa kwako. Yaani nilikuwa tunaonanaga, lakini sikujua kama ana interest na mimi.
Ah, okay.
Yes.
Lakini hatimaye kumbe Mungu amewaandaa nyinyi wawili, amewaandalia makao ya pamoja.
Sasa Amina.
Makofi mengi kwa ajili yao tafadhali.
MC Kato Kisha baby.